Kalamu ya Allah inayopanga mipango ya waja, Allah subhanahu wa ta'ala alishainua na kitabu tayari alishafunika. Mtume anasema tujifunze kumuhifadhi Mwenyezi Mungu, atatuhifadhi na yeye. Kumuhifadhi Mwenyezi Mungu, tutekeleze amri yake, kila mmoja kadiri ya uwezo, tuache yote alitukataza, Allah atatuhifadhi. Na tukimuhifadhi Mwenyezi Mungu, kila tutakapomuhitaji tutamkuta yuko mbele yetu, atakuwa tayari kutunusuru. Na tutakapoomba tunachoomba, usiwi wa kwanza kumwomba binadamu mwenzako, lakini kila siku mfanye wa kwanza kumwomba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na usiwi wa kwanza kumtegemea binadamu mwenzako, lakini jitahidi kwenye maisha yako muweke wa kwanza kumtegemea ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukidumu na tauhidi hiyo, utayaona maisha ni mepesi. Alichokupangia Allah utakipata, na kile hakukupangia Allah hata umma mzima ukusaidie hauwezi kukipata, na kile amekupangia Allah hata umma mzima ujikusanye kukiziwia hautoweza kukiziwia na kitakufikia. Jiepushe sana na kila alichoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila chochote utajua ni haramu, Mungu amekataza, ameharamisha, kaa mbali nacho. Matokeo, ukishahacha muharramati, Mungu akikuwezesha ukaepukana na yale aliyoharamisha, pamebaki nini? Ni kwamba utatekeleza aliyo kuamrisha. Jitahidi sana upambane na nafsi yako, kila sala uisali kwa wakati wake, hata ukiwa uko kazini jitahidi usikose, hata ukiwa na gari lako unatembea, pasikose hemo msala. Allah amethibitisha ndani ya Qur'an aya fi kitabillah kuonesha kwamba akili iko ndani ya roho. Leo tumefikia kwenye zama ambazo watu, baadhi ya watu wasiomwogopa Allah wako tayari kuiuza dini kama alivyofasiri Mtume, biaradhin min ad-dunya, kwa sababu ya kutafuta nini? Mafanikio ya dunia. Allah anatupenda maadamu ametupa Uislamu. Allah anatupenda maadamu ametupa afya. Allah anatupenda maadamu ametupa umbile lizuri. Allah anatupenda maadamu ametupa familia, ametupa uwezo, kila mmoja kadiri ya kile Allah amemkadiria. Na Allah tumzanie vizuri, kesho siku ya mwisho kwa huruma wake atatupa pepo yake. Kikubwa tumlilie Allah kwamba asituondoe duniani isipokuwa ameturidhia. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, man yuti Allaha wa rasulahu faqad rashad wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad ghawa wa la yadhurru illa nafsa wa la yadhurru Allaha shay'a. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu. Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, tunamtegemea kwenye mambo yetu yote, na kwake Mola wetu tunajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote anayeweza kumpotosha, na yeyote katika waja aliyoamua mwenyewe kukiuka na kukaidika kunako sheria yake Mola akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza. Imani itakayomsaidia kila Muislamu ni pale ataishi akikiri ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Akaishi hivyo akafikia kufa anaamini hivyo, hapo ndio atafaulu katika dunia yake na akhira yake. Ninakuhusia ndugu yangu Muislamu, bila kusahau nafsi yangu, tutafute ucha Mungu kwa hali zote. Leo kabla ya kusoma kitabu nitatoa usia fupi fupi sana na kuomba nipe masikio yako, labda Allah akatujalia tukafaidika. Ninakuhusieni nyote bila kuisahau nafsi yangu, kama alivyotuhusia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametuhusia, ametufunza, nasema Wakati wote utajihisi kwamba una nguvu ya mwili, wakati wote utajihisi kwamba afya yako iko sawa, wakati wote utajihisi kwamba umefiidika kunako mambo yako, umereisiri kunako mipango yako, muda wowote utaona umefikia yale malengo yako. Baada ya kusema alhamdulillah, zidisha sana kwenye ulimi wako huo ukisema la haula wala quwwata illa billah. Wakati wote utahisi umefanikisha, utahisi umepatia, utahisi umefikia lengo, taja sana hilo neno la haula wala quwwa illa billah. Nini maana yake? La haula, sikuwa na ujanja, sikuwa na ujanja, sikuwa na uwezo, wala kuwa, wala sio nguvu zangu, illa billah, isipokuwa ametaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Binadamu wengi anapofanikisha kunako mambo yake, usia wangu wa kwanza kwenu ni huo, bila kuisahau nafsi yangu. Wakati wowote utahisi umefanikisha jambo lako, umefanikisha mipango yako, umefika kwenye malengo yako, akthir min dhikri la haula wala quwwata illa billah. Sikuwa na ujanja wa kulipata hili, sikuwa na uwezo wa kulifikia hili, wala sio nguvu zangu mimi kufikia hili, isipokuwa ametaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna binadamu wengine anapofikia kwenye jambo lake lizuri, furaha inamzidia, na katika kule kufurahi, japokuwa anasema alhamdulillah, namshukuru Mungu, Ibilisi huwa anamuingia kucheza na akili yake, anafikiria kuzania kwamba kama nisingeweza mimi, nani mwingine angeweza? Nadhani hasa kwa wale wanafunzi ambaye labda mtamkuta kuna mtu amejaliwa na Allah pengine upeo wa fahamu darasani kuliko wengine. Darasa la kwanza natoka wa kwanza, la pili, tatu, mpaka inafikia la nne, la tano, yeye mwa les cinq premiers, watano wa mwanzo yumo. Sasa inafikia pengine la sita kule, mtihani pengine mgumu, alafu ametumika kaweza, alhamdulillah, na pengine katoka wa kwanza, alafu mwenzake anakuja anamuuliza, mzee, umetoka tena wa kwanza? Unamsikia majibu anasema, sasa kama sio mimi mwingine nani? Nadhani majibu yapo eh? Yaani kama vile kuna kibri kibri fulani kina sasa rudisha tauhidi kule kwa nani? Kwa Allah. Maana Mwenyezi Mungu aliyokupa hiyo akili ya masomo, aliyokutunuku hicho ulichokipata, aliyokuwezesha wewe kuwashinda wengine, aliyokujalia wewe kufikia malengo yako, ana uwezo wa kubadilisha hiyo hali. Mungu ana uwezo huo. Kumbe ili asibadilishi na ubaki ukimshukuru kwenye hilo, ndio maana nazidisha hilo neno ukisema hivyo, la haula wala quwwata illa billah, sikuwa na ujanja wala nguvu isipokuwa utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wafunzeni wake zenu neno hilo, wafunzeni watoto zenu neno hilo. Kila anayekutegemea wewe mfunze hilo, ndio utakuwa umetii ile amri ya Mungu, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum waman wa ahlikum nar, enyi Waislamu okoeni nafsi zenu nyinyi na wale ambao mnaowamiliki wanaokutegemeeni na moto wa Jahannam. Allah atujalie tuwe miongoni mwa hao. Tujitahidi sana hiyo. Usia wangu wa pili kwenu, bila kuisahau nafsi yangu, ametuhusia mtume wetu Muhammad. Mtume anasema ittaqil maharim takun atkan nas, ittaqil maharim takun atkan nas, jiepushe sana na kila alichoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila chochote utajua ni haramu, Mungu amekataza, ameharamisha, kaa mbali nacho. Matokeo, ukishahacha muharramati, Mungu akikuwezesha ukaepukana na yale aliyoharamisha, pamebaki nini? Ni kwamba utatekeleza aliyo kuamrisha, si ndio hivyo? Kwa sababu ucha Mungu, Allah atulipe na atujalie sote tuwe wacha Mungu. Ucha Mungu umejengeka kwenye vitu viwili, hakuna cha tatu. Ili uwe mcha Mungu ni mambo haya mawili, ukiyaweza unakuwa mcha Mungu. Wala usisubiri wengine waseme we ni mcha Mungu. We mwenyewe unafaa unajipa pointi, mimi ni mcha Mungu.
Kwa sababu balil insanu ala nafsihi basir, kila mwanadamu anajijua. Si sana reality, kila mtu anajijua alivyo, kama ni mwizi, kama ni msharati, kama ni mchawi, hata kama wengine hawakujui ni sekre yako, lakini unajijua. Kwa hiyo ucha Mungu umejengeka na vitu viwili. La kwanza ni fi'lul ma'murat, ni kutekeleza amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu. Na hayo aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamegawanyika pia sehemu mbili. Narudi tena yemo. Ucha Mungu at-taqwa, ili uupate ucha Mungu, ili uwe katika almuttaqin, wa mchao Mungu au wacha Mungu, unatakiwa utekeleze mambo mawili. La kwanza ni filul ma'murat, utekeleze amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amri, maamrisho aliyotuamrisha Mungu. Na hizi amri Mungu ameamrisha tunatakiwa tuzitekeleze pia, zimegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, ziko amri ambazo Allah ameziamrisha waja wake sisi ala wajhi alwujub, ambazo ni amri tunalazimika, yani ni obligatoire. Hakuna kusema nikitaka nitafanya, hakuna vya kutaka au kutokutaka, unalazimika. Kama nini? Sala tano. Nadhani hiyo kila Muislamu anajua. Hakuna kusema nikipenda nitasali au nimechoka, pengine unamwambia mke wako bana nilipie ile sala. Inawezekana hiyo? Hakuna. Maana yake hiyo ni obligatory kwa kila mtu. Ramadhani vile kufunga, nadhani inaeleweka. Na yale ambayo yanajulikana ni obligatory. Yani Mungu asikukosi yemo uwemo. Sawa? Alafu hizi amri tumesema zimegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni obligation ambazo ni lazima kila mmoja. Ya pili ni istihbab, ambayo mafuka hawalita mustahabat, yani vinavyopendeza. Mkiswahili chetu kile kibovu cha mjini tunasema ni sunna, yani ukifanya thawabu, ukiacha hakuna dhambi. Ndio kile Kiswahili cha pembeni kule. Ukifanya unapata thawabu, ukiacha hupati dhambi. Mfano nini? Sala za sunna, sala ya sunna yote. Ukaamua hata ni Ramadhani, mimi sisali tarawih. Wewe ndio ukaamua mimi sitasali tarawih, utapata dhambi? Haupati hata moja. Lakini mwenzako akisali anapata thawabu. Kwa hiyo ile sio obligatoire. La. Sijui kama nimeeleweka. Sasa wewe Muislamu mzuri unachukua vyote kwenye ile la kwanza katika kutafuta ucha Mungu. Kaamrisha Mungu wewe. Kaamrisha Mtume. Usitafuti yale maswali mnaulizaga hapa kwenye darsa na kwenye mashehe wengine. Maana kuna watu mna tabia, shekhe na hilo ni sunna au ni wajibu eh? Hapana, kwa mnauliza dhaifu. Mungu ameshasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alichokuamrisheni mtume tekelezeni, pointre, na alichokukatazeni acheni. Wakana ashabu rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walikuwa maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zama zao waja wema. Mtume akisema hawamuulizi ni suna. Sio kama sisi wa leo unakutana watu, mtu anafunga lundi jeudi, mwingine anamwambia bana, mimi toka Ramadhani wamo humu wamo humu. Kuna watu toka Ramadhani hata sita tushawali usimtembezei, wamo. Na huyo bila aibu kabisa akiomba dua, Mungu na mimi naomba pepo ile ya wapi? Unaona, bila aibu yani, tena kule juu ya 100. Lakini maswahaba walikuwa kaamrisha mtume wanatekeleza, hawataki kujua ni suna au sio suna. Kwa hiyo ili upate ucha Mungu, amri zake Allah tekeleza, ndio la kwanza. Na hilo tumesema ni katika sehemu mbili, obligation na mustahabat ambayo ni sunna. Ya pili, ili upate ucha Mungu, kila alichokataza Allah acha. Yaani kwa lugha nyingine, ucha Mungu ni vitu vingapi? Maamrisho na makatazo. Na haya makatazo pia na yenyewe yamegawanyika sehemu hizi mbili. Kuna makatazo ambayo ni obligatoire, hakuna kusema nikitaka nitaacha au nikitaka nitafanya, unalazimika kuacha. Na kuna yengine makatazo ambayo ni mustahabat, ndio mnaitaga makruhati yani.
Yani havipendezi. Acha tuanze kuanza kwa haya ambayo haipendezi, makatazo ambayo haipendezi lakini sio obligatoire. Dini imetufunza unapoingia msikitini uanzie mguu gani? Nataka mtu mmoja. Mguu gani? Wa kulia wakati unaingia msikitini. Sasa ndio imetokea bahati mbaya katika kuingia, unaongea na wenzako ukajikutana tu bahati mbaya umeanzia wa kushoto. Alafu utatoka nje ubadilishe. Kwa nini hautoki? Nani atanijibu kwa nini hautoki? Kwa nini? Naam? Sio dhambi, sio obligatoire kwamba mpaka uanzie wa kulia. Juu kama ingekuwa ni obligatoire ungelazimika ukorije, utoke ili ufanye correction, acha nianzie wa kulia, lakini sio obligatoire. Nadhani nimeeleweka eh? Kwa hiyo kwenye makatazo yako hivyo, hata kule kule chooni kule tumeambiwa tuanzie mguu gani? Wa kushoto. Kuna wakati unajikutana tu na majasho jasho yako na maraka yako umeanzia wa kulia, so utoke upige reverse alafu uanze tena. Juu sio obligatoire. Lakini kuna makatazo ambayo ni obligatoire, hakuna vya hivi wala vya hivi, ni lazima muache. Kama nini? Mmoja mwingine. Naam, zina. Zina hakuna vya gauche à droite, wala usende kwambia mwenzako mimi nanishinda, hakuna vya inakushinda. Ukifa haujatubu, Mungu ana haki ya kukuchoma. Pombe ni tena pombe ni mbaya kuliko zina. Mtume Muhammad sallallahu kwenye hadithi aliita pombe ummul khabaith, mama wa machafu. Manake ukilewa unaweza ukazini, ukilewa unaweza ukaua, ukilewa unaweza ukaiba, ukilewa unaweza ukafanya kila lenye ni baya. Pombe ni mbaya sana. Na tunaposema pombe hatujakusudia kinywaji. Tunakusudia kila kinacholevya, hata ikiwa unga, hata ikiwa majani. Wale wenye kula majani wanajua eh? Maana kuna watu unamkutana binadamu unamuona mtu anatafuna kama mbuzi. Unajua huko unakula jojo nini? Unajua ndio nini we? Hivi wewe sikujua hivi siri yetu nini? Kama ni mairungi, wana majina jina yao wanajua wanavivita hivi. Na miraa wanaita hivyo kule Kenya na nini kule. La yajuzu. Hadithi ya Aisha anasema an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu sharabin askara faqaliluhu wa kathiru haram. Aisha anasema alimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kila kinywaji kinacholevya, kila kinacholevya, faqalilu, hata budogo. Mfano kwa wale wenye pombe, akachukua hata kiparata kale kabushon kale akamimina kidogo akanywa, hawezi kulewa bila shaka, lakini maadamu tu inajulikana ni alcohol, na ule haramu. Faqal budogo haram na wingi haram. Kwa hiyo ukishajua hichi Mungu amekataza, acha. Sasa mtume anakuambia ittaqil maharim, kila alichokukataza Allah, kila alichoharamisha Allah, achana nacho. Takun atkan nas, ukiacha tu alivyoharamisha utakuwa mcha Mungu katika binadamu, na huyo ni ukweli, kwa sababu ukiacha yale makatazo, pamebakia ni ile njia moja ili uwe mcha Mungu. Ni njia ipi? Kutekeleza maamrisho. Kwa hiyo utajikuta maamrisho unatekeleza, unasali, haugombani na mtu, kwa sababu unajua kugombana ni haramu. Utakuwa mcha Mungu, na kesho ukifa, hata kama haukusaliwa na watu 40, pepo ya Allah na faida yako kaburini unaweza kuipata. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usia watatu ametuhusia mtume, na huyu ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Anasema mtume kwenye hadithi ndefu, mwisho ambapo tunapakusudia mimi, mtume akasema rufi'atil aqlam wa jafatis suhuf. Allahu akbar. Rufi'atil aqlam wa jafat as-suhuf. Kalamu ya Allah inayopanga mipango ya waja, Allah subhanahu wa ta'ala alishainua na kitabu tayari alishafunika. Kalamu za malaika ambazo Allah subhanahu wa ta'ala tayari alishapanga riziki ya kila mmoja, malaika kazi yao ni kumfikishia kila mwenye riziki yake. Tayari wameziinua kalamu zile, wameshatia na busho na vile vitabu walishafunika. Nini maana yake? Unapokuwa unafanya kazi, unapokuwa unafanya mipango yako, usichokeshi sana akili yako.
Lakini chokesha mwili wako, mwili katika kufanya sababu. Ukipata ukafikia kwenye malengo, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Umechokesha mwili haukupata, unakumbuka hii hadithi, Allah hakuniandikia mimi nipate mwaichi, sababu tayari kalamu yake ilishafunikwa na kitabu kilifu. Hautopata isipokuwa kile kakuandikia Allah. Chako ni chako na changu mimi ni changu, na changu hakiwezi kuwa chako. Hata kama ukataka kiwe chako, hakitokuwa chako maadama Mungu amejalia ni changu. Ukalielewa hilo, hautamhusudu mwenzako. Yale masuala kwamba umenirushia ndege, sio inakuwa mjini hivi. Unaona sasa umenirushia ndege bwana. Alikuwa mteja wangu, ya akhi, hakuwa wa kwako. Wallahi hakiwa wa kwako haendi. Hamjaona kuna watu wanakuja kwenye kununua bidhaa fulani, labda muwaziatike kule kwenye maduka ya ndugu zetu. Mtu anakuja kutafuta biashara fulani na anafika pale anakutana labda duka limefungwa, pengine mida ile ya sala saa 6 saa 6 na madakika, duka limefungwa na la pembeni yake liko wazi, na zile bidhaa anatafuta umo mwa lile duka la pembeni zimo, lakini maadhalika haingii kununua mle, anasema nitamchunga huyu kwa sababu huyu ndo riziki yake hiyo imeandikwa. Sawa ndugu zangu Waislamu, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, kalamu imeinuliwa na vitabu vimefunikwa. Allah subhanahu wa ta'ala alishamaliza, na yeye mwenyewe amesema katika Suratul Rahman, kullu yawmin huwa fi shan, kila siku yeye anatufuatilia. Jua panga, anatufuatilia tu kama mambo yanakwenda kama alivyo yapanga. La yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lilabid. Allah anasema hivi, kwangu hapabadiliki kitu na mimi sintamdhulumu yoyote katika waja wangu. Amini hicho, tufanye sababu. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha hivyo. Mtume anasema jamani, msichokeshi nafsi, naam, msichokeshi nafsi, roho isichoki. Kwa nini mtume akasema tusichokeshi roho? Iko hadithi nyingine mtume anasema ala inna fil jasadi mudgha, anasema hivyo mtume, ala adatu tanbih. Mtume anatuzindua anasema, Waislamu, hakika katika kiwiliwili cha binadamu kuna kipande cha nyama, katika mwili mzima kuna sehemu pako mnofu, kipande cha nyama. Mtume akasema hicho kipande cha nyama idha saluhat, kikiwa kisafi, kikiwa kizuri, saluhat aljasadu kullu, mwili wote unakuwa msafi, unakuwa mzuri. Wa idha fasadat, na hicho kipande cha nyama kikiwa kichafu kibaya, fasadat aljasadu kullu, na mwili mzima unakuwa mchafu. Kama hii hadithi mtume angeisema leo akaishia hapa, tungetofautiana Waislamu. Wasomi wa kizungu wangesema ni servo. Maana kule kwenye elimu ya kizungu mnasema kwamba akili iko wapi? Wale walisoma kizungu mnasema akili iko wapi? Kichwani. Tunafunzwa kule shuleni, msibibadilishi leo. Wanatufunza kama intelligence iko mservo mkichwa. Lakini mtume aliposema hii hadithi, inna fil jasadi mudgha, katika kiwiliwili cha binadamu kuna kipande cha nyama, idha saluhat, kikiwa sawa, saluhat aljasadu kullu, mwili wote unakuwa safi. Wa idha fasadat, na kikichafuka kikawa kibaya kikawa kichafu, fasadat aljasadu kullu, mwili wote unakuwa mbaya. Kisha mtume akajibu akataja, ala wa hiya alqalb, hicho kipande cha nyama ni roho, le cœur, roho. Na Waswahili utasema walisoma dini wakaelewa. Ndio maana ukiwa na tabia mbaya wanasemaga uko na roho. Yaani utasema walisoma hadithi wakaielewa. Huyu jamaa na roho mbaya huyu. E pourtant hawaioni. Mtume akasema kweli, ikiwa chafu na matendo yako yote na tabia zako zote zitakuwa chafu. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an akaja kuthibitisha kama akili iko ndani ya roho, haiko ndani ya kichwa. Nani atatupa dalili? Mkishindwa tunaishia hapa leo.
Allah amethibitisha ndani ya Qur'an aya fi kitabillah kuonesha kwamba akili iko ndani ya roho. Wallahi wanatoa sasa, kama ingekuwa ni kwenda peponi ya mwendi. Lahum qulubun, hiyo moja, lahum qulubun la yafqahuna biha, na iko nyingine lahum qulubun la yaqiluna biha. Wako na nyoyo, wako na roho, lakini hazina akili. Hazina nini? Akili. Akili ziko hapa. Allah atulindie roho zetu. Ndugu zangu Waislamu, tutengeneze roho, na roho kutaka iwe safi, roho kutaka iwe sawa. Allah atupe roho nzuri, Allah atupe roho safi, ili tuwe na roho nzuri, tuwe na roho safi. Kaka, sio kwa chakula, sio kwa yale mafurui mnayokula, hapana. Lakini chakula cha roho ni nini? Ni nini? Astaghfirullah alazim. Chakula cha roho ni nini? Naam, inua sauti wakusikie. Naam, maneno ya Allah, lakini hiyo ni lugha iko vague. Maneno ya Allah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Mungu amesema hivyo. Utajo wa Allah, unapomtaja Allah, kumtaja Allah, nafsi zinapata utulivu. Na maneno ya Allah manake ni kuisoma Qur'an. Maneno ya Allah manake ni dhikri. Maneno ya Allah ni kusikia mawaidha. Maneno ya Allah ni kusikia nasaha. Na ndio maana kwenye Kiswahili tunasemaga naenda kupata dawa. Sio paracetamol. Ni dawa gani? Mawaidha ya roho. Allah tutengenezee nafsi zetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana hilo, tulilinde sana, tufanye sababu, tusichokeshe roho, tuchokeshe mwili. Kwa sababu mwili ndio una travail. Ukipata alhamdulillahi rabbil alamin, haukupata unasema alhamdulillah ala kulli hal, au unasema qadarullahi wa mashaa faal, amepanga Mungu nisipati na ametaka nisipate sikupata. Basi hakukupa Mungu duniani, atakupa wapi? Akhira. Kikubwa tu mzanie Mola wako vizuri. Usia wangu wa nne katuhusia pia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man yaish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Mtume wetu Muhammad wallahi, kama alivyosema Allah, la yantiqu anil hawa. Mtume alikuwa akizungumza yanayohusu dini, sio hakuwa anayazungumza kama historia tu, lakini ni ufunuo. In huwa illa wahyun yuha, ni ufunuo kutoka kwa nani? Kwa Allah. Kwa hiyo mtume akawa anatuonesha kupitia maswahaba waliomdiriki, man yaish minkum ba'di, mtume anasema atakayeishi kati yenu baada yangu, yani akikusudia kwa lugha nyingine, atakayepata bahati ya kuishi umri mrefu baada ya mtume kuondoka dunia, fasayara ikhtilafan kathira, atayaona mengi mabadiliko, mengi mabadiliko. Na haya mabadiliko utayaona kwenye dunia, na haya mabadiliko utayaona kwenye dini. Kwenye dunia, zama za mtume na maswahaba hapakuwa gari, hapakuwa ndege, hapakuwa treni, hapakuwa meli, lakini walikuwa wanasafiri, si ndio hivyo eh? Kwa kutumia punda, kwa kutumia ngamia, kwa kutumia farasi, na wakati mwingine kwa kutumia miguu yao. Maana tusisahau na miguu pia ni moyen de transport. Walikuwa wanasafiri wanakwenda. Kwa hiyo zama zetu alhamdulillah, kila kitu chepesi na mengi tunayoona kwenye dunia. Hapakuwa mukabirati sauti, haya malance voix zama za mtume hakuna. Na hiyo ndiyo sababu ilimfanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amchague Bilal ibn Rabah kuwa muadhin wake. Wanasema li'annahu kana sawatan. Bilal ibn Rabah Allah alikuwa amemtunuku, amemjalia, amempa uwezo wa sauti kubwa. Yaani akitoa azana japokuwa hakuna hivi, sauti yake inafika mbali kuliko wengine. Ndio maana mtume akamchagua ile anatoa azana. Ama kwenye dini nadhani mnayaona. Leo tumefikia kwenye zama ambazo watu, baadhi ya watu wasiomwogopa Allah wako tayari kuiuza dini kama alivyofasiri mtume bi'aradhin min ad-dunya, kwa sababu ya kutafuta nini? Mafanikio ya dunia. Yaani watu wanaitumia dini Kama njia ili kufika kwenye faida zao wao. Allah atulinde sote tusi miongoni mwa hao. Naam. Kwa hiyo mabadiliko ni mengi tutakayo yaona. Tano, ninakuhusia kama alivyotuhusia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kama alivyotuhusia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ametuhusia ndani ya Qur'ani, anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawqut, hakika sala za faradhi, sala tano kwa Muislamu anayejitambua anazitekeleza kwa nyakati maalum alizozipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sala ndiyo moyen de communication kati yako wewe na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usia wangu kwako, bila kuisahau nafsi yangu, swali salati liwaktiha, jitahidi sana upambane na nafsi yako, kila sala uisali kwa wakati wake. Hata ukiwa uko kazini, jitahidi usikose. Hata ukiwa na gari lako unatembea, pasikosi hemo msala. Hata ukiwa kazini usikose kuwa na msala karibu. Muda ukienea pakawa kuna dharura wewe kufika mbali msikitini, isalie basi mle msikitini, lakini kwa wakati wake, usipotezi muda wa sala. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na tabia ya kupoteza muda wa sala, hata kama unasali, yani katika Kiswahili kile, hata kama unailipa, ukiwa na tabia hiyo ya kupoteza muda wake, ukawa unailipa baadaye baadaye, Allah anakupaga mtihani wa nafsi yako, unavawa na unavamiwa na shahwa, unakuwa unapenda sana na nafsi yako yale ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na tabia kupuuzia sala, kuisali kwa wakati wake, nafsi yako itabeba maradhi ya kupenda shahwa. Na ndio maana utawaona vijana wengi ambao wamezamilia nafsi zao kupenda kunako masuala ya mpira, Champions League na mingine, utaona ikiwa ni nyakati zile ambazo ni za sala, na ndo kuna mechi ya timu yake, maana wanaita ndo timu zao, mashallah, wako Burundi, timu ziko Ulaya za kwao, mechi za timu zao. Nakwambia hakuna tatizo, tangia hapo laishai ni ndefu, laishai ni ndefu. Mnakutana mtu sala wako anasali msikitini, yeye amekaa kwenye kiona mbali, yuko anatazama mipira na nini, kwa sababu tayari nafsi yako imesha kuwa na hayo maradhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza hayo, na hayo ameyaashiria ndani ya Qur'ani katika suratu Maryam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Waliondoka maswahaba, waliondoka matabi'in, waliondoka waja wema katika masalafi saleh. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, wakawaacha baada yao watu wengine ambao adaa'u salat, walikuwa na tabia ya kupuuzia sala. Si kwamba walikuwa wasali, walikuwa wanazipuuzia wazisali kwa wakati wao. Matokeo wattaba'u shahawat, nafsi zao zikaelekea kunako mashahawa. Mungu anaahidi, anasema hao wanahudumu hiyo hali, fasawfa yalqauna ghayya, au wakifa mwa hiyo hali siku ya Kiyama wataingia katika moto wa Jahannam. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Kwa hiyo ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, chunga sana hicho kitu, imiza na watu wako nyumbani, hasa mke wako, hasa mkeo, kwa sababu kila mmoja anatamani siku ya Kiyama peponi, kama Allah atatuingiza kwa huruma wake. Kila mtu anatamani mke wake duniani awe ni mke wake peponi. Hata wake zetu wanatamani tuwe waume zao peponi. Kumbe tujitahidi tuvaane nao mapema. Usiji msikitini kusali isipokuwa umehakikisha umeacha umemwamsha, na ikiwezekana sio vibaya utoke umeshamsalisha, itakuwa ni bora zaidi. Kisha usia wangu wa sita, afshu salama bainakum, tujitahidi sana ili tulitembelee kutoleana salamu kati yetu. Ndugu zangu Waislamu, alisema mtume wetu Muhammad, anasema mtume kwenye hadithi anasema zitakuja zama, sayati zamani, zitakuja zama huko mwishoni mwishoni wa dunia, salamu itakuwa inatoka kwa yule ambaye anayemjua. Yaani ukikutana na mwenye unamjua ndo salamu alaykum, haumjui anapita na wewe unapita. Sijui kama tumeshazifikia au bado, lakini mtume kaashiria hizo. Yaani itakuja zama ambazo salamu itakuwa inatoka kwa wale wanaojuana. Unamjua anakujua, salamu alaykum. Haumjui unakatiza naye anakatiza.
Mungu atulinde tusifikie huko, kwa sababu tabia ya binadamu yoyote, ukiwa umekaa uani au umekaa ndani au umekaa ndani ya gari lako, akaja tu yoyote anakuja na kulenga. Tabia ya binadamu yoyote, nafsi yako huwa inafikiria moja vitu viwili, ima amekuja kwa kheri au amekuja kwa shari. Na ndio maana utaona kwenye dunia kama hii ya fitna fitna, hata akikuvuka hafla unakaa kwanza unatazama retrovisor, huyu jamaa vipi? Maana hakuna kuaminiana. Sasa akifika tu salamu alaykum wa rahmatullah, kwanza la kwanza natulia ndugu yangu Muislamu, matatizo, kwa sababu ni amani anakuwa ameitaka. Na wako wengine ndio hivyo tena, unafika salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, unatafuna tume unajua hapa siku nyingine nikitoa tena nitapigwa. Kwa hiyo tujitahidi sana tuwe tukitoleana salamu. Na usia wangu wa mwisho, ihfadhullaha yahfadhuk, ihfadhullaha tajiduhu tujahak, wa idha sa'alt fas'alillah, wa idha sta'ant fasta'in billah. Ametuhusia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu na umma mzima. Mtume anasema tujifunze kumuhifadhi Mwenyezi Mungu, atatuhifadhi na yeye. Kumuhifadhi Mwenyezi Mungu, tutekeleze amri yake, kila mmoja kadiri ya uwezo, tuache yote alitukataza, Allah atatuhifadhi. Na tukimuhifadhi Mwenyezi Mungu, kila tutakapomuhitaji tutamkuta yuko mbele yetu, atakuwa tayari kutunusuru. Na tutakapoomba tunachoomba, usiwi wa kwanza kumwomba binadamu mwenzako, lakini kila siku mfanye wa kwanza kumwomba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na usiwi wa kwanza kumtegemea binadamu mwenzako, lakini jitahidi kwenye maisha yako muweke wa kwanza kumtegemea ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukidumu na tauhidi hiyo, utayaona maisha ni mepesi. Alichokupangia Allah utakipata, na kile hakukupangia Allah hata umma mzima ukusaidie hauwezi kukipata, na kile amekupangia Allah hata umma mzima ujikusanye kukiziwia hautoweza kukiziwia na kitakufikia. Kikubwa ni nini? Tukumbuke kule tumeanzia, rufiatil aqlam wa jafatis suhuf, kalamu ya Allah imeinuliwa na kitabu kimefunika. Allah anatupenda maadamu ametupa Uislamu. Allah anatupenda maadamu ametupa afya. Allah anatupenda maadamu ametupa umbile lizuri. Allah anatupenda maadamu ametupa familia, ametupa uwezo, kila mmoja kadiri ya kile Allah amemkadiria. Na Allah tumzanie vizuri, kesho siku ya mwisho kwa huruma wake atatupa pepo yake. Kikubwa tumlilie Allah kwamba asituondoe duniani isipokuwa ameturidhia. Allahumma hal ballaghtu, Allahumma fashhad. Mola wangu nimefikisha, na kuomba uniwe shahidi.